Ukisoma katika Mambo ya Walawi 20:13 inaonyesha bayana kabisa Mungu alizuia mahusiano kati ya watu wa jinsia moja na aliagiza ikitokea wamefanya hivyo wauawe. Lakini katika enzi zetu, katika Warumi 1, Agano la Jipya, Warumi 1 fungu la 22, 26 na 27, neno la Mungu linasema hivi: wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Wanadamu katika kujiona wana hekima pana sana wamepumbazika. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili kwa kupumbazwa na hekima zao za kijinga. Lakini fungu la 27 nasema wanaume nao vivyo hivyo waliyaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotovu wao yaliyo haki yao. Kwa kizazi hiki, kwa sababu ya hekima zilizopumbazika, wanadamu wameona inafaa mwanamume na mwanamke kufanya mahusiano na kuyaita ndoa, mwanamke na mwanamke kufanya mahusiano na kuyaita ndoa. Mungu amesema kwamba watavuna walichokifanya nafsini mwao. Maana yake kwamba wameamua kuweka diesel kwenye gari la petroli. Tunajua kinachotokea ukifanya hivyo. Na hiyo furaha wanayodhani watakuwa nayo ni uharibifu milele, maana fikra zao na mfumo wa miili yao unaharibika, na hata pale machungu ya maisha yanapoanza, mwovu aliyewadanganya hata kuwepo kuweza kuwasaidia. Ni kama mtu anayeuza mafuta katika kituo cha mafuta, akikudanganya akakutilia dizeli badala ya petroli, ukitembea kilomita 2, shida utakayoipata hata kuja kukusaidia. Na hivyo Bwana sasa anathibitisha kwamba kama anasema kufanya hivyo ni kufata tamaa za kipumbavu, ukifanya hivyo usitegemee kuwa na furaha iliyokusudiwa kwenye kitu kinachoitwa ndoa.